Kimekosa kupata madarasa mapya, kama si mawili manne, kama si manne matano, Mafia nzima chini ya usimamizi wa Mheshimiwa mbunge Omari Juma Kipanga. Katika masuala ya maji safi na salama, mpaka sasa tuna asilimia 85 upatikanaji wa maji safi na salama katika kisiwa chetu cha Mafia kwa kazi ya Mheshimiwa mbunge anayoifanya katika kisiwa hiki. Na shabaha ya CCM katika ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 ni kuhakikisha tunamtoa mama ndoo ya maji kichwani, ili mama huyu atembee mita 100 tu, basi awe na uhakika wa kupata maji safi na salama. Shabaha yetu ilikuwa ni kumtoa mama ndoo ya maji kichwani. Tumetekeleza kwa asilimia 95, 85 utekelezaji wote wa masuala ya maji safi na salama. Katika masuala ya umeme, Mheshimiwa mbunge umejitahidi kati ya vitongoji 36 ambavyo vilikuwa havijapata umeme umevipunguza, sasa vimebaki vitongoji 17 tu ambavyo havijapata umeme. Tunategemea kwa bajeti ya mwaka huu ya TANESCO unakwenda kumaliza vitongoji vyote hivyo, Mafia kwa ujumla yake yote itakuwa inawaka umeme. Na katika ilani ya uchaguzi tulisema umeme si tu kitu cha kutazamia na kuangalizia, bali umeme ni fursa ya uchumi kwa watu watakaotumia umeme vizuri. Mathalan, watu wanahitaji mageti katika nyumba zao, maduka yao. Kwa kutumia umeme tunaweza tukapata mafundi mageti, wakatengeneza mageti, wakapata ajira yao, wakaendesha maisha yao, sambamba na kina mama ama kina baba wanaotengeneza juisi, askilimu, nao pia kwa kutumia umeme watapata fursa ya kiuchumi kwa nishati ya umeme. Bado vitongoji 17 tu, amepokea vitongoji 36 havina umeme, sasa ni vitongoji 17 tu. Tunategemea mwaka huu, bajeti ya mwaka huu 22, 23, 24 tunakwenda kumaliza vitongoji vyote na Mafia yote itakuwa ni yenye nuru. Lakini ndugu zangu, haijapata kufikiriwa kwa mheshimiwa mbunge wetu, kwa mara ya kwanza tangu uhuru wa kisiwa hiki tunapeleka umeme Jibondo, tunapeleka umeme Chole, tunapeleka umeme Juani na tunapeleka umeme Jibondo. Tayari zimeshatengwa na tayari ziko Mafia fedha bilioni 3.2 tayari ziko Mafia kwa kupeleka umeme Chole, Juani na Jibondo. Haijapata kutokea. Hongera sana mheshimiwa mbunge. Sisi wa Juani na wa Jibondo na wa Chole tunakuombea dua, Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu na mwili usichoke haraka. Tunaamini ukipata miaka 90 na ubunge miaka 35 utakuwa umetusaidia sana.
Kipanga oye!
Lakini katika miradi mikubwa ya barabara zinazosimamiwa na TANROADS, barabara iliyowashinda wabunge wote, iliyomshinda Akibalali, ikamshinda Kimbau, ikamshinda Buji, ikamshinda Mzee Masiku, ikamshinda Kimbau, ikamshinda Buji, ikamshinda Kimbau, ikamshinda Buji, ikamshinda Dau, anakuja kuitekeleza ndugu yetu Omari Juma Kipanga. Hivi ninavyozungumza tayari ujenzi wa barabara ya Kilindoni Rasi Mkumbi, mkandarasi yuko site. Tunategemea mheshimiwa, ukimaliza miaka hii tukikupa ile nyingine, barabara itafika Rasi Mkumbi kilomita 54. Tumefanya kikao cha kamati ya siasa ya wilaya kupitia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama, na tukapeleka ripoti mkoani iende taifani kwa kumpongeza mheshimiwa mbunge na mheshimiwa rais kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kuleta maendeleo katika kisiwa chetu. Hivyo mheshimiwa, nategemea uchaguzi ujao hakuna atakayejaza fomu. Hakuna atakayejaza fomu. Tulikuchagua kwa ajili ya maendeleo, hatukukuchagua kwa ajili ya kuongeza idadi ya wabunge wastaafu Mafia. Kwa kuwa umeweza kwa miaka miwili hii, tunategemea utafanya makubwa zaidi kwa miaka mitatu iliyobaki. Tunatafuta mwingine wa nini? Kwa jambo gani? Na kwa wale ambao siku zote wako mitaani kutengeneza maneno ya uongo, maneno ya kinafiki, maneno ya kizandiki, wasikilizeni, alafu muulizeni mwisho, madarasa unayaona yalikuwepo?
Hawakuwepo? Madarasa unayaona? Yaani kila kikwambia inaambia barabara si unaiona? Unaanzia Bareni pale mjini Kipuka mpaka unakokwenda, si unaziona? Zilikuwa zinapitika. Kila kileta unafiki muonyeshe mradi wa maendeleo uliopo katika eneo lako. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mbunge, sisi huwa tumaliziki maneno katika vichwa vyetu. Barabara ya Kilindoni Ras Mkumbi kilomita 54, Mheshimiwa Mbunge, umeanza kuimudu, imeanza kujengwa. Lakini Mheshimiwa Mbunge, matatizo ya maji safi na salama yapo, lakini sio kwa kiasi kile. Ndugu yangu, masuala ya umeme, tulikuwa na tatizo la vitongoji 36, umevimaliza vyote kasoro vitongoji 17. Niseme nini kama mwenyekiti wa chama? Kwa sababu mimi changu ni ilani ya uchaguzi ambayo unaitekeleza ipasavyo. Leo hii ndugu zangu hapa pana wajuani hapa, Wajibondo na Wachole hapa. Lakini leo hii mheshimiwa, umeleta bilioni 30, bilioni 3.3 kwenda kupeleka maji, kupeleka umeme Chole, Juani na
Sivyo? Nitaleta mtendaji, nitaleta wizara inayohusika na jambo hilo. Mheshimiwa Waziri alifika hakufika? Bahati mbaya mimi nilikuwa kwenye majukumu mengine nje ya nchi. Kwa hiyo nikamwomba radhi kaka yangu Kundo, kaambia Mheshimiwa Waziri, wewe nenda. Wanakungwi wapo. Hata kama mimi nitakuwa sipo, lakini diwani yupo. Nadhani mlikaa mkaongea naye, na mimi niliporudi na yeye alivyorudi tulikutana Dodoma, akanipa mrejesho kwamba alifika Kungwi na mmezungumza ya kuzungumza. Lakini tarehe 31 mwezi wa 4 tulikwenda kusaini mikataba na wakandarasi watano kwa ajili ya kusambaza huduma ya minara ya simu pamoja na mtandao wa simu Tanzania nzima ikiwemo na Kungwi. Baada ya kusaini, nadhani sisi tumepata wakandarasi wetu, wametambulishwa kwetu, na mimi nikasema ziandikwe barua rasmi za kupeleka kwenye vijiji ili kuwapa taarifa kwamba mkandarasi gani au kampuni gani inakuja kujenga kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa sisi hapa Mafia nadhani tumepata minara minne. Mnara mmoja utakuja kujengwa Kungwi, mnara mwingine utakwenda kujengwa kule Chemchem, sehemu gani ile? Usewe. Ehe, lakini mnara mwingine utakwenda kujengwa Jibondo. Sawa? Kutakuwa na mnara mmoja Jibondo kwa sababu nako kuna changamoto, na mnara mwingine utakwenda kujengwa Banja. Kwa hiyo minara minne hiyo tumeipata. Wakandarasi wako kwenye hatua za mwisho za kufanya mobilization. Mikataba ilishasainiwa tayari, imesainiwa mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbele ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na tulisainia pale Dodoma kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete. Kwa hiyo wazee wangu, jambo lile ambalo mlinipa nikaenda nalo, lakini majibu yalishakuja hata kabla mimi sijaja katika kipindi hiki, na mengine mengi kusema kweli ambayo tayari tumeshafanyia kazi. Kwa hiyo wazee wangu, hiki ni kikao chetu cha kawaida ambacho kabla sijaenda lazima nije na nikirudi lazima nije. Kwa hiyo leo nimekuja kwenu, ingawa utaratibu wa kikao chetu leo kidogo utakuwa ni tofauti. Nitaanza au mtaanza kuongea nyinyi. Kwa hiyo hiki kikao ni cha kwenu, na mimi naomba niwape ruhusa hii na niombe ridhaa kwenu kwamba muongee yote, alafu mwisho kabisa mimi nahitaji dakika kama 5 tu.